Mganga na wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia. Mganga, mganga, mganga na mganguzi, mganga, mganga, mganga na mganguzi.
Ingia sukuma, ingia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ati dada, hapa matoa printing?
Tuna printi.
Sasa nina tangazo langu, nataka mprintingiwe.
Sawa, hamna shida.
Haya, ni shilingi ngapi?
Karatasi 500.
Haya, basi mprintingia.
Nikuandikie vipi?
Ehe, mie tangazo langu ni la mganga. Unaona? Hivi unavyoniona mie ni mganga, tena mganga mkubwa. We mwenyewe hapa haja hakufanyia dawa, basi wateja itakuwa time zote hapa wapo, waja wakirudi, waja wakirudi. Sasa kwenye hedi pale ya tangazo langu nataka uniandikie tangazo la mganga, mengine tutaendelea. Ha, jamani, jamaa, huku kuna vitoto vizuri eh? Kule kwetu haviko vitoto kama hivi, au kwa sababu ni mjini watu wako hawali masheli ndio ikawa za vitoto vizuri kama hivi.
Mganga Kuchere,
Naam.
ndugu yangu, ninakuja unisaidie, na ninakuja kama unionavyo, kwa sababu ukinitizama tu wanijua mimi nageuka mpira wa maji, hata maji yakafungwa mule huwa hayakosi, kwa haya mambo yetu ya kushrabu shrabu. Sasa jambo hili nishalichoka, kila siku kubingiria kwenye misingi ya maji, nadhalilika kila siku kudhalilika kwa pesa yangu, nishachoka. Nataka unisaidie kwa hili liondoke, uondoke huu mdhalala.
Ina maana wewe ni mlevi.
Tayari kaka.
Oh. Asante. Tangazo. Twapandisha cheo hata kama mtu hesoma. Unaona mambo haya? Hata kama hesoma utapandishwa cheo tu. Mbona huyu hajanitumia hizo pesa mpaka saa hizi? Ehe.
Mimi si mlevi, huwa nanywa tu kidogo kuondoa ondoa mubaha, lakini huo mubaha huwa karaha, kwa sababu naitaka nyumbani hujanka tanabahini kwenye nsingi. Jambo hili nishachoka, nisaidie ndugu yangu kwa hili.
Usijali, hilo ni tatizo dogo tu. Acha nikachukue dawa na dhafrani nije nikuandikie kombe, litaondoka tu hilo.
Ewa.
Inshallah.
Ewa. Na mimi nazi huku kwenu yazaa sana hii, mashallah.
Hakwani
Huu wa nani huu?
huo ni wangu.
Nazi kwa tembo huu.
Waanza tena.
Huko sigeleni tano kwa siku.
Mbona yawe hujanitumia hizo pesa mpaka saa hizi? Mimi kwenye maeneo ya watu vo hapa. Ehe. Mtumie humu.
Ntakatwa? Ati dada, naweza kutumia pesa kwa namba yo moja kwa moja huko?
Unaweza, hamna shida.
Ah, ngoja basi nikutajie namba. Hebu nipa namba.
06 56 600 704.
Yaani nitumie. Sasa namba ishakufika. Haya haya, basi nitumie moja kwa moja. Haya. Wanichezea mie weye. Ha.
Kitatangi hapo kuna pambana, kunafanya kazi. Na hivyo ndio itakiwavyo. Lakini wajua tatizo nini? Hii sura hiyo hii ina muonekano wa imani imani. Sasa watu wa kuamini.
Yahe, hii nsura nzawadi Mungu kanijalia. Ha.
Sasa hapo ulipo ukisema hivyo, kwa ukinitaja wewe jina langu likasikilikana, wazungumzana nani?
Mie kwa sikutaji jina wala ilikuwa simtaji mtu wowote. Nilikuwa nazungumza na simu tu. Ehe, yahe nitumia hizo pesa haraka haraka kwenye maeneo ya watu saa hizi hapa, usije nicherewesha basi. Halafu mwisho nikamwambia yule mama au akutumie kwenye namba hayo. Akanambia ehe, basi nikamwambia nitajia namba. Akanitajia namba ikawa nampa ule mtu. Nikamwambia sasa nisubiri mpaka utumiwe hizi pesa, mimi ni papa hapa au naweza kwenda zangu?
Unaweza tu ukaenda, hamna shida.
Asante jamaa, mtu ukimwona ni nzuri basi mpaka moyowe huwa ni nzuri. Hapa jamaa, raha raha.
Karibu.
Asante. Akaniamini, sikanaona isigidava.
Hivyo mwambie hivyo na karatasi kushazishika mkononi.
Aka mzigo kwa tayari nishaushika nao mkononi. Cheze ya mia weye. Haya, wewe vipi?
Ah, ndugu yangu mie yananikuta makubwa. Ningu hadisi ya leo nikuta mie najitoa muhanga. Maana muda nisijengeuza. Mzigo huu. Wameona dume huyo?
Sasa kachara, mbona wewe kunkwenda tafuta ya kikweli?
Aka. Si tutakafanya kazi hivyo. Na Waswahili wasema uongo wa dadi wafanana na ukweli. Sasa hapa sisi tutaka uongo wa dadi.
Haya, uyapata vipi haya?
Hivi bwana, ninakwenda huko kijijini siniuze huko. Nakwenda kuta bwana mmoja ni mganga, tunasalimiana uzuri, namueleza yangu. Haya, namwambia bwana we, mimi napiga maji sana. Sasa nishachoka kubingiria misingini. Kina nkizalilika kwa pesa zangu. Nifanzia dawa Mdhalala huu uondoke. Hivyo ehe. Kana niamini. Kidogo namuona huyo ghafla kasha dapia ndani.
Kachara kushaharibu. Kushaharibu kazi. Kumkwenda mwibia mganga kikweli kumbe.
Mimi Kitatange nasema watakasema nini? Kumbe mganga wa kikweli. Mganga wa kikweli kama ni mganga mimi ningetoka huko mpaka nikafika navo hapa hivi. Asingenikata miguu huko huko. Halafu hujamuona huyo mganga kata panki.
Kankata panki kumbe.
Hebu tizama mkia wa nini? Tizama. Mganga ati hivi. Mkia ng'ombe utia mfuko nini kipande cha plastiki. Yule si mganga.
Haya, wakati ule kwenda iba ni we, likikukuta la kukuta we, basi tuendelee na kazi sie.
Na wewe litakukuta vivyo, maana huyo mama uliyekwenda mwibia hizo karatasi mwaweza kuja kutana njiani huyo siku moja.
Sikiliza Kachara, huyu ni mtumke. Tena namuona hivi laini laini, hana maarifa yoyote, hawezi fanya kitu. Mie ya he Kachara, nikiingia pahali na penti, sijituiti kichwa kichwa.
Hebu mpe karatasi. Unaandika uzuri lakini karatasi wewe. Kupandishwa cheo hata kama hosoma. Hapa pazuri. Twawaibia majini pesa. Humu. Hizi ndio pointi. Kuongeza nguvu za babengwa. Barabara.
Na kufaulu mwanafunzi hata kama ni pocho, hata faulu tu.
Haya, lakini sasa hizi karatasi kunkwenda zibandika wapi na wapi? Mbona hapa kijijini sijaziona?
Sikiliza Kachara, ukitaka fanya jambo utumie akili nyingi sana, intelligent. Unaona, ufikirie hasa. Sasa wewe wazania kwenye kijiji hichi chote ni nani asiyekujua weye kama ni mlevi mbwa waanguka? Ni nani asiyenijua kuwa mie si mganga? Sasa mie ninaona haya matangazo yetu tukayabandike huko kwenye vijiji jirani jirani, ili tupate wagonjwa, tupate wateja, wageni wageni ambao si hawatujui. Lakini hapa Tanzania si tutampata nani? Ndio nikafanya hivyo mie.
Hayo maarifa, maana Waswahili wasema vipi? Mduma ni ujifichao. Mduma ni ujifichao.
Haya, sasa tuanza lini kazi?
Kazi?
Ehe.
Kazi. Wajua sasa sisi tushakuwa tuangia kwenye mabongo haya. Kwa hivyo sasa lazima tuanze kufanza na mazoevu. Ngojea. Kamari, Zohal, Mushtara, wa Shamsi, Mirihi, Zuhura, Ataridi, Safura, mwanzo wake baridi. Ha? Mfungo sita Maulidi, wa saba Rehema, Chanlevi, huliwa ni ngema. Oh, Kitatange. Siku yoyote bwana siku. Sie tufanze kazi kuanzia hivi sasa.
Sasa nisikiliza.
Haya.
Kuanzia saa hizi mie na weye ni mganga na mganguzi.
Niambia.
Unisikia? Kazi akitokea saa hizi mgonjwa basi twantibu.
Twaifanya. Kabisa.
Mimi nilizani kasuasua, nilikuwa nakutizama tu hapa. Kilinge twakikawa.
Kilinge Kitatange kilinge nsiri. Kilinge twakifanzia humo ndani mwetu. Hii mizigo ipange uzuri.
Ni ofisi hii Kachara, usijechezea chezea.
Tena hapa lazima tuwe wakali hapa. Itie. Lete. Lete. Yetokea mtu hapa kaona tupanga mipango ya wizi.
Ikaja kwa bala. Usiogope, usiogope mama. Huyo ni jini batanzinga, wala hana shida. Hana shida yoyote huyo. Asema tatizolo si kubwa, kunaona latibika, lakini sasa kwatakiwa dawa chungu nzima ili mwanao apone.
Dawa gani hizo?
Kwatakiwa nkurushiza, mtete kuanga, mkwechekweche na nini ule mwingine, na mbomubomu na kadhalika.
Hizo dawa mimi sizijui na sijui nitazipata wapi. Naombeni munisaidie.
Asema basi kama ni hivyo itabidi weye utupe shilingi 100,000 za dawa, utupe na shilingi 50,000 za matibabu.
Hizo pesa nyingi, lakini nitazitoa kwa ajili nitaka mwanangu apone.
Asema hapa hakuna kinachoshindikana, lazima mtoto atapona huyo.
Msondo wenu munawetaje, changinaje, changinaje. Kama msondo wenu mwawetaje, changinaje, changinaje. Jama msondo wenu nye mwawetaje, changinaje, changinaje.
Naomba mujitahidi kila inavyowezekana, alimradi mwanangu apoe, manake ni mmoja kama roho na hali mwaiona hii.
Asema kumbe ndiyo sababu huyu mtoto kuwa yupekee, watu wananroga, wanamtia kijicho. Maskini ya Mungu, mtoto watu mzuri eh? Kitoto cha watu kizuri mashallahu, kitoto cha watu Kiarabu hasa washakiokota jamani eh? Tena kitakuja kuwa kipini hasa hichi. Lakini mama usijali, mtoto atapona. Unsikia?
Basi baba, naombeni mujitahidi.
Kisikicheza we, nikumwagie changa, tushangia kilingeni we, taire tai waganga.
Mgonjwa hajaruka.
Ewe kisikicheza we, nikumwagie changa, tushangia kilingeni we, taire tai waganga. Hai, vipi?
Sasa Kachara, mimi nitaka nizungumze na wewe kidogo. Maana naona sasa tutakaharibiana kazi. Tutakaharibiana kazi hasa.
Haya, tunataka haribia na kazi vipi? Na kazi nkwenda uzuri, riziki inapatikana, kazi tunaimaliza salama usalimini.
Ehe, kazi imfanikiwa, lakini nkwa intelligence yangu mie. Engalikuwa si intelligence yangu mie, basi twengefeli. Kwanza kwenye huu upandishaji wako wa jini. Wasikia bwana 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 bwana. Engalikuwa si experience yangu mie. Akili nyingi sana nilizozitumia, basi nisingejua. Lakini pale pale mie nikaunganisha. Huyu ni jini batanzinga. Unaona? Halafu sasa kwenye huu usemaji wa majini weye, wasikia ngingiri ngingiri ngingi. Hao ni usemaji gani huo? Haya si mapiano haya. Sasa jinio engalikuwa akikusudia dawa, asema kakara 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 dawa. Unaona? Au akikusudia kusema pesa, mara mara pesa. Basi ningefahamu.
Lakini yahe wanitia kazi kubwa sana ya kutafsiri. Mpaka natumia experience kubwa.
Kitatange, twatakiwa tusisahau kama sie si waganga, sie ni watafutaji wa riziki. Na ikiwa ni upande wa lugha hiyo sema yoye, kila jini ana lugha ye, lakini sie hatuna jini wa lugha. Maana ikiwa jini wa Kimasai ana lugha ye, utansikia tu wajua huyu ni Masai, ho hangaiki. Na ikiwa jini wa Kiarabu wasikia huyu albutuni dawa wala hadha cigarette, wajua huyu ni Mwarabu. Sawa? Na ikiwa ni jini wa Kinyamwezi wa Kisukuma, maana sikia hapo jini wa Kisukuma, nasikia majini wa Kinyamwezi, wansikia na kesho nene sigara na wehe, wajua huyu ni Nyamwezi huyu, ataka sigara avute. Ho hangaiki. Sasa si mimi na wewe tunapata lugha wapi? Mkutafuta riziki tu. Wasikia? Sasa ikiwa kuna niona mimi naelekea huku, litizame lile neno la fanana na nini? Unifuate, tusiadhiriana kilingeni. Na yule aliyekuja asijejua kama hawa na siri yao. Ndio uganga ulivyo. Uganga nkunga, mijambo kunga unga.
Ehe, lakini sasa haya mambo twatakiwa tuyapange mwanzo. Usije nayo tu ghafla kwa ghafla pale kilingeni. Huyo jiniwo vizuri hasa hata kama uwanchongo, lakini mwishowe aseme pesa, dawa, amalizie hivyo yahe. Halafu sasa yote hayo tisa, la 10 hili hasa mimi ndo lilonikera. Hili hasa mimi ndo lilonikera hili.
Amen, shalijua lilokukera. Nalijua ile kuichukua pesa mkononi nkaidhibiti mie.
Ehe, sasa Kachara, weye waona kuichukua pesa hata yule mteja wetu hajauka, waning'ang'ania, wanipapatua, we itaka pesa, we wadhania yeye atafikiria vipi yule?
Hafikiri chochote kwa sababu hapa tukilingeni na hapa tupetu, wala hatujui utaratibu wetu sisi tufanzaje.
Ehe, lakini vile si vizuri, maana yule atakuja tufikiria si yetu atakatutibu au tutaka zile pesa tu. Si vizuri vile. Halafu Kachara, mie nitakacho wewe usisahau ni kitu kimoja tu. Kila kazi hapa duniani, kazi yoyote unayoiona hapa duniani ina kiongozi we.
Na kiongozi wa kazi yetu hii ni mie Kitatange.
Kiongozi wa kazi hii si wewe, ni mie.
Kwani ni wewe?
Ehe, usisahau kuwa mie ndiye niliyeleta huu mchongo hapa.
Chongo?
Ehe.
Hapana shida bo. Ikiwa wewe waleta nchongo na mie nchongo taleta tukijaliwa. Lakini siku nitakayoleta nchongo wewe ndiye uchagae ukijipiga na viambaza.
Katika jambo hilo la kuchagawa, wewe ndio nilikuteua.
Kwa nini sasa?
Nakuteua wewe kwa sababu ya vile vijimbo vijimbovyo vile unavyoviimba. Ya laiti Kachara, ingalivijua mie vile kuimba, we huna kazi. Huna kazi hasa. Wewe walindwa vile vijimbo. Na tena hivyo vijimbo waviimbe hivi kichoyo choyo ili nsivijue. Wale wako mvijue.
Sasa kwa saa hizi muimbaji ni mie na mie ndiye mganga mkuu. Na ingekuwa na wewe waweza ukaimba, basi ungechukua wewe chocheo.
Jamaa yangu kumfanya tamaa ya pesa. Yaani una tamaa ya pesa. Pesa ninakufundisha mwenyewe hivyo wewe kuzishika, lakini nashangaa. Hapo nikimwambia nipe 5,000 za nshinda.
Nani aliyekuwa hana tamaa ya pesa Kitatange?
Nakuisha. Haya, zilinde hizo.
Sema unataka nifanye nini?